Good people, it's your girl Blessed Tila aka Mbarikiwa. This is Crown Digital na nimekutana na mmiliki wa Wanangu 99. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
All good, 99 everything.
How you feeling?
Great as the whole of China.
Crown Media huwa tuna utaratibu wa kutoa maua ya Bongo Flava kwa wasanii ambao wamefanya noma katika game yetu. Sasa nataka nikupe wewe nafasi ya kutuchagulia wasanii watatu ambao wapewe maua ya Bongo Flava katika hii miezi ambayo inakuja. Ututajie ni kina nani na kwa nini?
Dead or alive au walioko hai
Yeah. Lakini alive kwa sababu huwa tunawaita then yeah.
waweze kuyanusa.
Yeah.
Mamangu Lady JD,
Okay.
yani mna kila sababu, mnapaswa, inawabidi.
Yeah. Ndio.
Nitumie msamiati gani mwingine wa kusisitiza?
Nadhani huo huo.
Ehe, asante, inawabidi.
Okay.
Yeah, alafu mwingine ni wengi sana. Nafikiri katika ambao tutaweza kukumbuka sasa hivi pia Ray C.
Okay.
Mna kila sababu ya kumtafuta popote alipo, na nitaangalia hicho kipindi kwa sababu umeniuliza, nitataka kuhakikisha kwamba watu wote niliowataja imefanyika kama ambavyo umeniahidi.
Okay.
Yeah. Alafu mwingine ni okay. Watatu nitamweka, ni wasanii lazima, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nitamweka Sha.
Okay, na maproducer pia. Yaani mtu yote ambaye amefanya noma kwenye kiwanda.
Producers wa muda wote.
Yeah. Yes.
Wa kwanza si ushamjua ambaye nataka kumtaja ni nani?
Yeah. P-Funk Majani.
Asante. Yani hamna mjadala.
Na mawazo yako hayajakinzana sana na mawazo ya rais wa Crown Media kwa sababu anatamani sana kuona P-Funk Majani akipewa maua ya Bongo Flava.
Yeah. Ni kitu ambacho narudia tena ile ile kauli, inawapasa inabidi, yani ni kitu ambacho kinatakiwa.
Na inabidi.
Producer mwingine muda wote hapo kuna Kimbembe na Real.
Okay.
Na Real kuna kila sababu, yani kuna kila sababu.
Okay.
Kuna kila sababu.
Yeah.
Yeah, ningeweza kufika generation hii, lakini bado kuna watu nafikiri inanidai kutaja wa nyuma zaidi.
Yeah.
Yeah, mwingine Master J.
Yeah.
Yeah, naye ni producer ambaye kuna heshima ambayo inawapasa na inawabidi kuhakikisha anaipokea. Ni wengi sana, yani hata hapa hivi nafsi yangu itaniuma nimetaja wachache kwa sababu kuna watu wengi wazuri sasa hivi katika hichi kipindi cha hapa karibu, kina Yogo Beats, Gachi, Black, wengi, yani siwezi nikawataja wote hapa nikawa nimemaliza, kina Ami,
Okay. Okay. Yeah.
wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, na mimi pia katika baadhi yao nimebahatika kufanya nao kazi na nikaona namna gani ambavyo watakuwepo kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yani hao ni wachache tu ambao nimewataja sasa hivi, na wengine pia ambao wameshatangulia hatuwezi tukaacha yani kuwapa maua yao, kama mtu kama Pancho.
Yeah.
Yeah, yani kwa kazi ambayo ameifanya always itabaki kuwa pale. Yeah.
Nadhani kitengo cha maua ya Bongo Flava kimesikia na kitapokea kama ambavyo wewe umesema. Rapcha, umethibitisha kwenye kipindi cha The Throne leo kwamba wewe na Bongo Records mkataba wenu umeshaisha na hamfanyi kazi tena. Mimi nina swali moja tu. Kwa nini hatukupewa taarifa sisi kama mashabiki? Yaani watu wale wa ndani ndo walikuwa wanafahamu, lakini tulitegemea bado tungepata post pale ya kushukuru na nini na nini, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini?
Yeah, watu wangu kuna utaratibu ambao mimi nimetengeneza tofauti since mwanzo wa kuwapa taarifa, which is wataipata katika namna hiyo.
Yeah.
So kwa wanangu 99 wote nafikiri wanajua utaratibu wetu wa namna ambavyo tutapata taarifa.
Okay.
It's always kwenye wimbo. Wataweza kupata the whole process mpaka ilipofika hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Rapcha alikuwa mtu wa back to back, lakini nikitrace back sasa hivi wimbo wako wa mwisho umetoka miezi 4 iliyopita. Nataka kujua ni uzazi au kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanya usiachie project?
Vitu kibao ambavyo vimekuwa hapo katikati kama hapo ulivyoanza, ilikuwa ni Ni mwaka ambao ni bora kwangu katika maisha yote 2024. Licha kwamba ni mwaka ambao nimetoa nyimbo mbili tu, lakini ni mwaka bora kabisa kwenye maisha yangu kutokana na vitu ambavyo nimebarikiwa kupata na vitu nilivyokuwa nikiviandaa, which is nategemea kwa kiasi kikubwa vianze kusikika kuanzia 2025. So nafikiri kwa speed ambayo tumeanza nayo January, features na nini mpaka sasa hivi, watu wataweza kuona ni kwa nini ili take time vile.
Combination yako na Vanillah Music kwenye wimbo wa 40 Missed Calls ni combination ambayo ilikuwa noma na nadhani wimbo ule bado unaendelea kusikika mpaka leo. Juzi tu nilikutana na clip ya mwanadada Hamisa Mobetto akijirekodi. So ni wimbo ambao umepata mapokezi mazuri. Tutegemee labda jambo jingine kati yenu nyewe wawili?
Yeah, kwa sababu mimi na Vanillah wote ni artist ambao kila mtu katika engo yake ana perform katika namna ambayo ni top notch.
Yeah.
So muendelee ku expect kitu kama hicho, na nafikiri always inayofuata itakuwa ni noma zaidi.
Okay.
Yeah.
Nice.
Itayofuata itakuwa ni noma zaidi. Yeah.
Okay. Mwisho kabisa, Rapcha, nataka nikupe nafasi ya kuwapa maua yao wasanii wanne wa hip hop ambao wanaandika sana lakini pia ni storytellers wazuri. Ukijitoa wewe, tuwape wengine.
Ilibidi sasa kumbe nije na garden hapa. Maana leo nimetoa maua.
Na haya maua yataendelea kuishi na kunukia na kunukia.
Yeah. Storytellers.
Ehe.
Muda wote.
Ehe.
Professor J.
Okay.
J Mo.
Okay.
Professor J, J Mo, Mwana FA.
Okay.
Ni rappers.
Yeah.
Okay. Kuna watu wamefumua madude mazuri sana ya story, sema tu sio rappers.
Okay.
Yeah, okay.
Au tutaweka kama bonus.
Okay, kuna nani storytellers,
Yeah.
P Mawenge.
Okay.
Yeah.
List ya wanne imeshakamilika.
List ya wanne imeshakamilika. Yeah.
Haya, na hao uliokuwa unawawaza?
Na hapo kuna watu na watu wengi sijawaweka hapo, imagine. Na hapo watu wengi sijawaweka ambao naamini kabisa najua wanafanya vizuri.
Ehe. Okay.
Yeah, wanafanya ni list tu, ni habari ya list ambayo inatakiwa kuwa na limited majina, lakini watu wengi ni wanafanya vizuri na katika namna ambayo ukisikiliza una appreciate kabisa and talent ambayo Mungu ameweka ndani yao ya namna ya kuweza kudeliver vitu, yeah, hivyo.
Yeah. Na hao ambao ulikuwa unawawaza ukasema tukasema tuwaweka kama bonus.
Walikuwa wanakatiza kichwani watu baadhi ambao wamewahi kutoa nyimbo za story kama kina Malo, Rita ni one of classics ambayo yani ni noma kabisa.
Okay. Yeah.
Wengi kina Hussein Machozi, kuna zile ya ni watu wengi ambao wamefanya kazi nzuri pia katika engo ya story na wamekuwa always wakifanya kazi nzuri katika kuhakikisha track zao za story ziko on point.
Yeah.
Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.